Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kupika chapati za hamira. Mahitaji yako utatakiwa uwe na unga gramu 500, Prestige kijiko kimoja, sukari vijiko 3, chumvi pamoja na yai. Na kama ni mgeni usisahau kusubscribe na kulike video hii, lakini kama ni mwenyeji basi like na ucomment pia ushare na watu wengine. Changanya mchanganyiko wako mpaka uweze kuchanganyikana kabisa vizuri, na hii itakusaidia chapati zako kuwa laini sana. Hakikisha umechanganya kwa sekunde kadhaa, na utapoona tayari basi utaweka yai na utaanza kuchanganya tena mpaka mchanganyiko wako uweze kuchanganyika vizuri. Na baada ya hapo ukiona mchanganyiko wako umechanganyika vizuri, basi chukua hamira na uweke na uendelee tena kuchanganya mchanganyiko wako. Hakikisha sehemu hii umechanganya vitu vyako vizuri, na baada ya hapo basi utaanza kuweka maji ya uvuguvugu. Kama utataka kutumia maziwa pia ni sawa. Changanya mpaka mchanganyiko wako uchanganyike na unga, na usiwe mgumu sana wala usiwe mlaini, kwa sababu ya hamira chapati zako unga ukiwa mlaini basi utasumbuka kusukuma. Na ukisha kuwa tayari kama hivyo, basi weka mafuta kidogo juu ili donge lako lisikauke, na kisha ufunike. Funika na chombo chochote, kama una cling film kama mimi ni sawa, lakini pia kama una mfuniko ni sawa. Na kisha uweke kwenye sehemu ya joto kwa muda wa dakika 30. Hii itakusaidia hamira yako iweze kupanda kwa taratibu. Kama mnavyoona donge langu limeshaumuka, na nitafunua na kutoa hewa ambayo imeingia ili kuruhusu ama kupisha donge hili liweze kuumuka kwa mara ya pili. Baada ya hapo nitaanza kutakataka madonge. Hakikisha umekatakata madonge ambayo ni size ya kawaida. Usiweke madonge makubwa wala madogo kwa sababu yanaendelea kuumuka. Endelea na prosesi hii, na nimepata madonge 7 ya size ya kawaida. Basi nitaanza kusukuma chapati zangu, na nikiwa naendelea na wakumbusha tena, kama umependa video hii basi like, na kama umependa kutoa oni lolote ama swali basi comment. Sukuma chapati yako na kisha uende kuweka kwenye pani ambayo imepata moto. Hakikisha hujasukuma chapati nene wala nyembamba, na baada hapo utaacha mpaka ikauke upande wa pili na utaigeuza, na utaigeuza tena kwa mara tatu pale itapokuwa na rangi ya brown kama hivyo, na utaanza kuweka mafuta yako taratibu ili chapati yako iweze kuiva vizuri. Na chapati hii ni tamu sana, moja tu unaweza kushiba, ama kama una wageni ama sherehe, chapati hii inaokoa muda. Kwa hiyo kama mnavyoona imeiva upande mmoja na tutageuza upande wa pili, na tayari chapati zangu ziko tayari kama mnavyoona, zinavutia, ni laini na nene na ni tamu sana. Kwa hiyo unaweza kutafuta njia rahisi sana ya kupika chapati na ukafurahia pishi lako. Zinanukia sana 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 sana. Basi hilo ndo lilikuwa pishi letu kwa siku ya leo. Ni waage na kusema kwaherini. Karibuni tena Caro's Kitchen. Bye bye.